Initiatives gani ambazo tumezifanya kuhakikisha kwamba hapa panaanza kufanya kazi
Halmashauri wamekubali kutoa milioni 50 ili kuongeza vifaa kituo chetu kiweze kuanza kutoa hizo huduma.
ambazo hizo wamekubali kuzitoa lini?
Ni jana baada ya kufanya kikao na mwenyekiti wa halmashauri baada ya ile ziara ya katibu mkuu CCM Taifa.
Sasa ndio swali linakuja. Ina maana tulikuwa wapi kuzitoa mapema mpaka katibu mkuu wa chama aje ndio tutoe? Hizo fedha source yake ni nini?
Ni source.
Own source. Mkurugenzi yuko wapi?
Nipo hapa.
Mimi tukiangalia kwenye bajeti zenu mna bilioni 2.6 ambazo ni carryover, si ndio?
Zile zote.
Mmetoka nazo 2021, 21, 22, mmekuja mpaka huko. Sasa kwa uwekezaji kama huu ulioko hapa, serikali imeshawekeza. Hivi kweli nyinyi kuchukua vifaa kuweka hapa na huduma kuanza, mnasubiri serikali? Zamani silitakiwa hizi fedha mtoe kwenye mapato yenu ya ndani.
Yaani kwa
Lakini sasa angalia, yani Mheshimiwa Rais ameshaleta fedha, majengo yameshawekwa, yani nyinyi tu kumalizia hivyo vitu vidogo ambavyo vimebaki mnashindwa. Sasa juzi katibu mkuu wa chama anakuja kasema hapa, mnasema mmeshatenga fedha kuja kumalizia sio kitu gani. Kwa maana hiyo shida sio fedha, ila shida ni uongozi na maamuzi. Yaani hamna maamuzi ambayo yanalenga kusaidia wananchi.
tulikuwa tunajua kwamba vifaa hivi tutaletewa na wenzetu TAMISEMI kwa ajili ya shughuli hii. Lakini baada ya ile ziara sasa tumekaa kama management, baada ya kutafakari tukaona umuhimu wa hichi kituo.
Wataalamu wapo hapa, tumeshaleta watumishi takriban 13 kwa ajira kituo hiki, lakini wameshapeleka watumishi wa kujifunza dawa za usingizi na upasuaji tayari wapo. Sasa nini kinatufanya tusianze huduma? Huko ni kukosa tu uwajibikaji. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu hapa ni kwamba waje huduma zianze.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.